Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, soma, jifunze, boresha. Wewe ni mpishi, umeongeza ujuzi gani kwenye upishi wako? Pika tu mchuzi ule ule, ladha ile ile, hutaki kujifunza. Mpaka watu wanakula, mpaka wakiona chakula wanajua ladha yake. Haleluya. Watu wakiona hii ladha bwana, anaamua kula ugali tu hivi hivi. Kisa tu ile nyama tu amekosa tu ujuzi wa kuibadilisha. Leo iwe na ladha hii, kesho iwe na ladha hii. Ile anaweza akawa na ladha 6 7 anazizungusha tu kwa wiki. Anajua tu unakatakata tu kitunguu, unakata nyanya, unachanganya changanya tu hivyo hivyo. Wow. Kwa hiyo kila siku ni wow. We nikikukamata, hey. Kwa wakati fulani nilikuwa nafanya kazi na idara moja ya serikali. Sasa kwenye ile kazi nilikuwa naifanya tulikuwa tunaenda sana porini. Mnaenda porini mnapiga kambi kule na nini, na mkifika kule mnacho kibali cha kuwinda wanyama, mnakula wale wanyama. Sasa kaa porini mwezi mzima kwenye mahema huko. Sasa chakula kule ni nyama, yani mnakula nyama tu. Inafika wakati unaenda sasa, leo unakula nyama ya sungura, kesho unakula nyama ya nani. Kwa sasa zile nyama mpaka unafika, yani unatamani hata wale hata wangekata kata, kwa sababu jamaa kila siku wanaweka weka tu wanaweka. Unaenda pale unakula. Wanaweka weka tu unaweka. Unaenda pale unakula. Sasa zile nyama ukifika, yani unaiona ile sufuria limejaa manyama pale. Lakini unachukua kamchuzi tena kadogo unayaacha kwa sababu ladha yake imeshakukifu. Kama ni ladha ya nyati umekula nini nyati umekula, ukiliona tu unajua ladha yake mpaka huko. Leo sitaki hii. Siku moja jamaa mmoja akawa ametoka ameenda kijijini, akaja na cabbage. Akapika. Mbona watu wote tuliishia kwenye cabbage? Tukaacha nyama. Wewe unajua unaweza ukaacha nyama wewe. Tukaacha zile nyama. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mabadiliko. Yule mtu anatupikia kila siku hivyo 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 hivyo. Haleluya. Sasa badilisha ladha. Haleluya. Kwa hiyo jifunze, jifunze, jifunze. Mwambie jirani yako jifunze. Mwambie jirani yako jifunze. Mwambie jifunze upate faida. Uko sokoni unalalamika wateja hawaji kununua bidhaa yako. Umebadilisha nini kule? Umebadilisha nini? Wamekula chapati zako mpaka wanazijua ladha yake. Haleluya. Siku nyingine badilisha tu hata shape ya chapati. Kama unapika za duara, siku nyingine kata za pembe tatu. Wa. Wewe umewahi kuona chapati ya pembe tatu? Umezoea sambusa tu. Jifunze. Haleluya. Kwamba najifunza leo chapati na ikata tofauti. Alafu unaenda we hiki nini leo umetuletea hii ni chapati. Chapati iko hebu nipe hii leo nikaione. Maana zile za duara amezichoka. Siku zingine unapeleka mstatili. Unajua mstatili? Siku nyingine unazikata mraba. Wa. Haleluya, haleluya. Pigie Bwana makofi mengi. Kwa hiyo kujifunza kunakupa nafasi ya kubadilisha, kunakupa nafasi ya kufanya vitu kwa upya. Kwa hiyo anasema usiache kuitumia karama hii iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Uyatafakari hayo, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Mafundisho yako. Kwa hiyo kujifunza, lazima uwe na bidii ya kujifunza. Hata kama unaomba, uwe na bidii ya kujifunza namna tofauti ya kuomba. Wachawi wanajua unaanzia wapi unaishia wapi. Haleluya. Lakini ukibadilisha namna ya kuomba ndio unashangaa. Unashangaa huyu leo amekuja kujaje leo, mbona hatumuelewi? Uko kwenye vita.
Teknolojia za kivita zinabadilika, teknolojia za mapambano zinabadilika. Sasa wewe uwe na jeshi lako mnapigana kwa teknolojia ya miaka 70, utakimbia tu. Haleluya, haleluya. Huwa nafuatilia sana habari za vita, sana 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 sana, habari za vita na mapambano na mapigano, sifuatilia kwa sababu na mimi najua ni mtu wa vita. Haleluya. Nazifuatilia mwili, lakini najua rohoni mimi ni mtu wa vita. Kwa hiyo unapoangalia teknolojia wanayoitumia kwenye mapigano sasa hivi ukilinganisha na zamani, unaona ni vitu viwili tofauti kabisa. Sasa kama nyinyi mnajifunza, mnaendelea na mafundisho yenu yale ya zamani ya kivita, jamaa watakuja wanawapiga tu kama wamesimama tu, hamuelewi tu. Kwa mnaangalia sehemu moja wanapigana, wanatumia vitu vinaitwa drones. Wanashangaa hivi drone kumbe vinaweza vikafanya kazi nzuri kuliko hata yale makombora makubwa makubwa na kwa bei nafuu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima ujifunze katika maisha. Penda kujifunza. Mwambie jirani yako, penda kujifunza. Penda kujifunza. Kwenye karia yako, eneo lolote, unataka kuwa bingwa, unataka kuheshimika kwenye eneo lako, kwenye profession yako, jifunze, jitofautishe. It is your skills. Ile professionalism yako, ule ujuzi, utaalamu wako, ujuzi wako, ufanye wa tofauti kila wakati, watu wapate kwako vitu vipya. Watu wapate kwako vitu vipya. Usipobadilika, pia nakuja watu wengine wana mabadiliko, watakuacha. Utashangaa jamaa ulikuwa unaenda wanakuuzia hivi, wewe unashangaa bwana, ngoja sasa hivi tunafanya marekebisho, kumbe unapata mtu mwingine anauza vizuri zaidi. If you are not ready to change, uko ofisini, badilika, jifunze vitu vipya. Jifunze, mwambie jirani yako jifunze. Utaondolewa kazini, mwambie utaondolewa kazini. Na usije ukalalamika wasema shetani, shetani. Ndio, shetani wako ni yule anayekuzuia kujifunza. Huyo ni shetani mbaya sana. Mwambie jirani yako, shetani wako ni yule anayekuzuia kujifunza. Ni yule anayekuzuia kujifunza. Na ujifunze vitu vyenye maana, vitu vinavyo add value kwenye maisha yako, sio vitu vinavyoleta hasara. Kwa hiyo anamsisitiza aendelee kujifunza. Angalia kile kitabu cha Danieli, hizo ni faida za kujifunza. Tuendelee kuangalia faida za kujifunza. Danieli sura ya 9. Nenda kitabu cha Danieli sura ya 9. Katika mwaka ule mstari wa kwanza hadi wa 3. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Wamedi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimwijia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia. Alianza kusoma maandiko kabla ya kwenda kuomba. Alijifunza. Unapoenda kusoma unaenda kujifunza. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo alipoenda kusoma maandiko matakatifu akajifunza, akaelewa, akapata maarifa, akaingia kwenye maombi akiwa anajua anachotakiwa kuomba. Alipata ufahamu. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimwijia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Nikamwelekea Mungu kwa kuomba uso wangu kwa kutaka kwa maombi. Baada ya kufanya nini? Baada ya kuvisoma vitabu. Mwambie jirani yako, acha maombi ya kuomba tu bila kusoma Biblia. Mwambie acha hayo maombi. Mwambie acha hayo maombi. It's praying without understanding. Kwa hiyo soma maandiko, soma neno la Mungu upate ufahamu.
Uombe kwa ufahamu upate maarifa, uombe kwa maarifa upate ujuzi, uombe kwa ujuzi ujue. Unafunga, unapiga dua, unapiga maombi, unafunga, unatoa sadaka, lakini unalo neno, unayo maarifa unayoyafuatilia. Tunaelewana jamani? Kama unanielewa hebu punga mkono kama unaelewa. Pigie Roho Mtakatifu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo bidii ya kujifunza. Mwambie jirani yako bidii ya kujifunza. Mwambie bidii ya kujifunza. Asema akavisoma vitabu akaelewa. Na wewe soma vitabu ufahamu. Soma vitabu. Unasubiri kuolewa, soma vitabu kuhusu kuolewa. Unasubiri kuoa, soma vitabu kuhusu kuoa. Unataka kuwa mke mwema, soma vitabu kwa mke mwema. Utakuwa mume mwema, soma vitabu hivyo. Haleluya. Haleluya. Nataka kuwa fundi mzuri, soma kuhusu ule ufundi. Unasoma mshono ni ule ule tu, mshono ni ule ule tu, mishono inabadilika. We, watu wanakuhama kwa sababu huna mishono tofauti. Nani? Shetani amekuzuia kujifunza mishono mipya. Upo tu na mshono wako ule wa ni useme ni si useme? Utasema. Haleluya. Mwambie jirani yako jifunze. Jifunze. Kwa hiyo Mungu anatuambia, anatufundisha tupate faida. Kwa hiyo kama Mungu ni mwalimu na wewe ni mwanafunzi. Sasa mwanafunzi asiyetaka kujifunza ni mwanafunzi wa hatari sana. Hebu sema ni mwanafunzi wa hatari sana. Yaani ni mwanafunzi amejiandikisha darasani lakini hapendi kujifunza. Anaenda darasani wakati wenzako mafundisho yanapita, akili yake anaipindua pindua huko ndani, iko sehemu nyingine huko. Inacheza rede. Unajua rede? Inaruka ruka huko. Wakati wenzako ni mwanafunzi huyu tu hatari sana wewe. Mwanafunzi hupendi kujifunza. Mtihani ukija huyu mwanafunzi anakuwa ngapi? Anapata ngapi jamani? Kwa marks za haraka haraka, kama ni wewe una mwanafunzi hataki kujifunza, alafu inakuja kwenye mitihani hakujifunza, utampa marks au unatarajia huyu atapata ngapi? Zero darasani, sawa? Na zero kwenye maisha zipo. Angalia sio kapata zero kwenye maisha. Maisha ni darasa. Unanielewa? Maisha ni darasa. If you are not, kama hauna hiyo ada, hauna bidii ya kujifunza na kutafuta vitu vipya, score yako kwenye maisha itakuwa chini sana. Score kwenye maisha lazima ujifunze. Mwambie jirani yako lazima ujifunze. Mwambie lazima ujifunze. Alafu kwa bahati mbaya, yani hauna, you have no, hata yani ukisema mimi sitaki kujifunza ya Mungu, hata ukienda kwa shetani kama ujifunze hata vya shetani upate. Kwa hiyo hauna, yani hauna choice. Hauna uchaguzi, ni kujifunza tu. Ukitaka sawa wewe bwana barafani wa dunia, lazima ujifunze ya huko. Kokote unakoamua kuwa, lazima ujifunze ya huko ili ufaidike kutokana na huko. Kama hujajifunza ya huko, basi utakuwa failure. Wako failure hata kwa shetani. Hawajifunzi vizuri ya shetani. Kwa hiyo wameona failure tu. Yupo yupo tu. Sasa wewe huko kwa Mungu, usikubali kuwa failure kwa Mungu. Jifunze. Na Roho Mtakatifu yuko tayari yani we have, tuna mwalimu, yani Mungu sasa Roho Mtakatifu ni ajabu sana. Hivi tunafundishwa hivi, lakini mimi niko hapa nasema, lakini kila mtu mwalimu wake Roho Mtakatifu yuko naye hapo. Ni kama mnapokuwa kwenye vyuo mnajifunza, profesa anapitisha yale mafundisho alafu kuna tutorials. Wale wanapita sasa kuwafafanulia, kulichambua zaidi, kuchambua zaidi. Kwa hiyo hapa Roho Mtakatifu anasema, lakini pia Roho Mtakatifu yuko na wewe hapo individually. Unanielewa? Yuko na wewe binafsi hapo. Yupo na sisi kwa ujumla kutokea hapa. Lakini na wewe hapo ulipo Roho Mtakatifu yupo, anaendelea kukuchambua. Ile message inakuja, lakini anaishusha tu hiyo level yako binafsi, ili uweze kwenda kuifanyia personal application, iweze kwenda kuiweka kwenye matendo yako binafsi.
Roho Mtakatifu anafanya hiyo kazi. Unanielewa? Unanielewa? Sasa wewe unayetoka kanisani hauna homework nyumbani ambacho umejifunza kanisani, ambako umejifunza kwenye ibada. Badilika. Kwamba unapotoka kwenye ibada una take home ya kwenda kufanyia kazi. Kwamba nimeenda, nina fundisho hili naenda kuliweka kwenye matendo, ndipo mabadiliko yatakuja. Lakini kama ni msikiaji tu, unasikia unaondoka, unasikia unaondoka, unasikia unaondoka. Hapana. Hilo sio fungu lako. Haleluya. Kwa sababu kusikia tu hakuwezi kukusaidia. Kwa Danieli, Yesu anasema jifunzeni kutoka kwangu. Angalia Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 hadi wa 30. Mathayo 11 mstari wa 28 hadi 30. Inasemaje? Mathayo 11 anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Unaona? Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Unisikilize, anasema jifunzeni kutoka kwangu. Mafundisho yake ndiyo nira na mafundisho yake ni mzigo, lakini mzigo laini, mzigo mwepesi, na nira yake ni laini. Anasema njooni kwangu ni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Anakupumzisha, anakupumzishaje? Muulize jirani yako, Yesu anakupumzishaje? Mwangalie, Yesu anakupumzishaje? Kwa kukufundisha. Unanielewa jamani? Anakufundisha. Kabla hajakufundisha, hajakupumzisha. Na yale mafundisho yanapokuja ndiyo nira. Lifanye lile fundisho la Kristo kuwa nira. Anasema nira yangu ni laini, maanake mafundisho yangu ni laini, na mzigo wangu ni mwepesi, na mafundisho yangu ni mepesi. Ni kinyume cha dunia na ni kinyume cha shetani. Nira yake ni ngumu na mzigo wake ni mzito. Kwa hiyo mafundisho ni nira na mafundisho ni mzigo. Ndio maana hatuwezi kushangaa wakati mwingine kuna watu wengine wanasema mimi siwezi kwa kweli. Siwezi kubeba hili, siwezi kubeba hili, siwezi kubeba. Lakini ukisema siwezi unakosea. Kwa sababu Mungu amesema katika mambo yote mimi nitakusaidia. Ninaye msaidizi. Kwa hiyo ukisema siwezi usije kumwambia Mungu kwamba hakuna excuse ya kwamba sikuweza, kwa sababu mwenyewe alishasema hauwezi, ila yuko tayari kutusaidia kuchukua yale mafundisho. Haleluya. Uko tayari kujifunza? Uko tayari kujifunza? Uko tayari kujifunza? Kwa hiyo weka bidii ya kujifunza. Katika kujifunza, unapojifunza mambo ya Yesu, basi unakuwa unajitia nira. Lile fundisho la Kristo unalolishika ni nira. Unanielewa ninachokisema? Haleluya. Angalia Yoshua 1 sura ya 8. Yoshua 1 mstari wa 8. Yoshua 1 mstari wa 8. Tunaifahamu sana. Sasa kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali atafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Na maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi. Kwa hiyo anasema ili ufanikiwe na kustawi unatakiwa ujifunze. Unatakiwa ujifunze. Unataka mafanikio kwenye area fulani, lazima ujifunze. Invest in the learning. Wekeza kwenye kujifunza ili ufanikiwe na kustawi kwenye eneo. The relationship correlation. The relationship is direct. Mahusiano yako moja kwa moja. Unajifunza zaidi, unajiweka kwenye mazingira ya kufanikiwa zaidi. Mnanielewa jamani? Uko tayari kuongeza zoezi la kujifunza?
Uko tayari kujifunza zaidi? Itakusaidia sana. Na value yako itaongezeka. Value yako itafanya nini? Itaongezeka. Kwenye lile eneo ambalo unaongeza ujuzi, value yako inaongezeka. Usikilize hiyo point. Kwenye lile eneo ambalo unaongeza ujuzi, unaongeza maarifa, unaongeza ufahamu, value yako inaongezeka. Na malipo yanakuja kwa value, thamani. Thamani ndio inayoamua malipo. Kwa hiyo kama kuna eneo ambalo umeamua kujifunza zaidi na thamani yako ikaongezeka zaidi na malipo yake yameongezeka zaidi. Umejifunza zaidi, thamani yako imeongezeka zaidi, malipo yako yameongezeka zaidi. Unataka malipo makubwa kwenye maisha? Lazima thamani yako iwe kubwa. Na thamani kubwa inatoka wapi? Kwenye training, kwenye mafunzo. Mafunzo. Mungu atakufunza. Na Mungu ana vyuo vyake tofauti tofauti vya kukufunza. Mungu atatumia watu kukufunza. Mungu atatumia mazingira kukufunza. Mungu atatumia hali tofauti tofauti kukufunza. Mungu atakupeleka chuo, Mungu atakupeleka hiki. Na God is God of preparation. Maandalizi, actually, sehemu kubwa ya maandalizi ambayo yanafanyika huwa ni training, ni mafunzo. Na huwa wanasema askari ni mafunzo. Unaweza ukawa mko na mtu tu mtaani tu, hata ukipita eti anaogopa ogopa, hata akiona, lakini we akichukuliwa akapelekwa kwenye mafunzo, pigwa tu pale miezi 6 tu akamaliza depo, akirudi, usifikiri ni yule yule uliyekuwa naye. Utamuona hivi, lakini ameshakuwa mtu mwingine. Wewe ngoja varangati litokee ndio utamjua ni mtu mwingine. Amebadilishwa. Alikuwa ni yule yule, lakini amechukuliwa, amepelekwa mahali, amepata mafunzo mengine. Akitoka kule ni mwingine, sio ukafikiri ni yule uliyekuwa naye. Haleluya. Haleluya. Kishasikia amegraduate, amehitimu yale mafunzo, ujue wamesema huyu amekuwa mwingine. Unaposikia amegraduate, ukisikia amehitimu, maana yake wanakuambia huyu sio yule aliyekuja, huyu ni mwingine, tunamtoa. Asipo graduate akaishia hapa njiani, basi huyu anasema huyu ni yule yule. Kama kuna kilicho humo hatujui. Lakini ukishasikia amehitimu, maana yake wanakuambia huyu ni mwingine, sio yule aliyeanza. Ulituletea mwingine, tunatoa mwingine. Unaelewa ninachokisema? Unaelewa ninachokisema? Kwa hiyo lazima ufuatilie mafunzo, na lazima ufuatilie mafunzo kwa ngazi ya kuhitimu. Usio wale watu tu wanaanza mafunzo hawahitimu, watu hatari hao. Nakumbuka wakati tuko chuo, tumeanza lile darasa tuko watu 70, darasa letu lilikuwa na watu 70. Lakini ile semester ya kwanza, hii miezi mitatu tu ya kwanza mnapigwa mitihani huku mnafanya hivi, fanya hivi. Fika mwezi unachanganya wala kwa sasa basi mimi naenda nyumbani. Sasa unaenda nyumbani vipi? Ase, hii kitu haiwezekani, ni ngumu. Anachukua begi anaondoka. Huyu ameshindwa kuhitimu. Mpaka tunamaliza ile semester ya kwanza tumebaki 46. Mchujo. Haleluya. Yaani ni mchujo hiyo mitihani tu za katikati tu pa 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 mtihani. Kila mtihani ukija mtu ana 10, ana 20 na chini ya 50 unalo. Chini ya 50 unalo. Haleluya. Sasa mtu anaona kile mtihani umekuja nina 20, mtihani umekuja na 15, mtihani umekuja na 30, mtihani unakuja nina hivi. Afu hapana. Napoteza muda. Nasema siko tayari kubadilika kuwa mwingine, ngoja nirudi. Kama alikuwa kazini kwake anarudi. Tukutana na watu wametoka kazini, sasa sisi tuko fresh kutoka shule, maliza form 6, maliza chuo. Kutana na wazee wale walipata shida sana wengi. Kutoka kazini sasa ni watu wazima, kimbia kimbia huku, fanya hivi, fanya hivi. Mzee anakaa anawaza mshahara ninao, tabu ya nini? Sema vijana, mimi siwezi bwana, mimi na kazi huko. Ngoja niondoke. Kweli kesho yake anachukua begi lake huyo. Ametoroka mafunzo. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo lazima ufuatilie mafunzo na ufuatilie uhitimu.
Kama uko tayari kuhitimu, haujawa tayari kuwa declared kwamba huyu ni mwingine. Then the award ni kwa graduate. Wale wanaohitimu ndio wanaopewa zawadi. Kwa hiyo training yoyote hakikisha. Ndio maana nasema leo unaenda tu unang'ang'ana tu, unafundishwa kuwa mtakatifu, unang'ang'ana tu, usikubali kutoa timu mpaka mwisho. Mungu atakaposema umehitimu na anakupa taji ya kuwa mtakatifu. Haleluya. Mafunzo, mwambie jirani yako mafunzo. Kwa hiyo mafunzo kwa kweli it is what it takes to, ni kile kinachomfanya mtu awe yule aliye, ni mafunzo. Hata tabia, tupo hapa tuna tabia tofauti tofauti, ni mafunzo tofauti tofauti tuliyopata. Kimefundishwa na familia zao, mama zao, baba zao, wengine makabila yao. Nasikia hao watu wa kabila hili wako hivi, ni mafunzo wanayopewa kwenye hayo makabila. Yule mtu tu angezaliwa tu katoto kale kadogo akapelekwa kwenye kabila jingine, kakapewa mafunzo ya kabila lile, kangeonekana tabia za lile kabila kwa sababu ya mafunzo anayopewa na lile kabila. Kwa hata tofauti za makabila, tofauti za hizi vikundi tofauti tofauti vya ethnic groups, vikundi tofauti tofauti hivi vya labda hao weusi, hao weupe, hao wako nini, wako nini. Ni tabia tu. Yule yule mweupe angechukuliwa akawekwa akafundishwa hizi tabia za hao weusi, angekuwa mweusi tena, angepitiliza kwenye ule weusi. Rangi ingebaki nyeupe, lakini tabia zake ni za mweusi kabisa. Kwani mafunzo. Mwambie jirani yako mafunzo. Kwa hiyo uwe tayari kupata mafunzo ambayo yatakufanya kuwa mtu bora na mtu ambaye umefanikiwa. Unataka kubadilisha eneo lolote kwenye maisha yako, invest in training. Kampuni inataka kubadilisha, inataka kubadilisha, kupata faida zaidi, kupata mwelekeo mpya zaidi, lazima hiyo ni kampuni ambayo inawekeza kwenye training. Kama sio yenyewe ina train, basi inatafuta watu ambao wako trained kwenye maeneo wanayoyataka. Ndio maana wakati mwingine wanakuja mwekezaji kwenye kampuni, anapofika pale ana maono yake, ana target zake, ana mahali anataka kwenda. Akicheki crew iliyopo pale, anaona hii crew yote hainitoshi. Utasikia watu wanapiga redundancy. Piga wewe, unachishwa kazi, unachishwa kazi. Kampuni imechukuliwa na mtu mwingine, sawa, itaendelea kufanya biashara ile ile, lakini yule aliyeichukua ana maono tofauti, ana malengo tofauti, ana vitu anataka kuvileta, na anapoona huyu na ujuzi wake haipo tayari, anaondoa, analeta ujuzi mwingine, anaondoa, analeta mtu ambaye ana ujuzi mwingine. Akiona huyu anaweza akafundishika, basi anaweza akamchukua akampeleka kwenye mafunzo zaidi, ili aweze kuleta, awe na value zaidi. Na watu wengine wanaenda kusoma, na kutoka kusoma ninapata promotion. Tunasema okay, training yako iko kiasi gani? Mafunzo yangu ni mafunzo ya darasa la 7. Okay, hapa tuajiri watu wa darasa la 7. Nenda katafute sehemu nyingine. Mwingine anasema mafunzo yangu mimi nina degree moja. Okay, degree moja tunaweza tukakuajiri wewe unafagia fagia hapa. Basi. Basi sasa ndio hivyo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hata kwenye kile kitu unachokifanya chochote tu. Training, mafunzo haya hayana maana lazima uwe kwenye formal education. Kuna formal na informal education. Kuna mafunzo rasmi na mafunzo ambayo sio rasmi. Na skills nyingi ziko kwenye mfumo ambao sio rasmi. Ndio unatoa skills nyingi za maisha. Haleluya. Unanielewa lakini jamani? Natamani kama watu hao wangekuwa wananielewa. Unanielewa? Kama unanielewa shangilia tuone. Mimi nimesema shangilia kama unanielewa. Haleluya! Haleluya! Yes. Kipiga haleluya huko shetani huko kama alikuwa hajakaa vizuri, kuna vitu vinatoka huko vinapiga kelele. Haleluya, haleluya. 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 Rakapokosika.
Hallelujah.
Haleluya. Tunapata maarifa, sema tunapata maarifa.
Hallelujah.
Tunapata akili, tunapata ufahamu, tunabadilishwa, tunakuwa wengine. Haleluya. Yeah. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru Mungu. Tumekuwa na maombi hapa sasa Yeriko tunapiga.
Na tunapiga kweli kweli, na tunaendelea na tutaendelea kupiga. Watu wengine wanasema hawa watu wanapiga tu kila siku, wanapiga tu haviishi. Sisi tunaendelea kupiga tu. Kwani shetani anaisha? Yule unampiga tu, unampiga akae mbali na wewe. Haleluya. Kwa hiyo wewe endelea kupiga tu. Unanielewa? Mtu mmoja akasema, sasa nyie maadui si mnawapa maji tu wanywe. Nikamwambia no, Mungu ndiye anayejua. Kuna maadui wengine kwenye Biblia, Elisha aliwapa maji wakanywa na chakula, afu akawashinda. Hilo ndio lilikuwa pigo lao. Lakini kuna wengine walikatwa vichwa, si unajua? Kuna wengine ardhi ilichomoka wakaingia ndani, si unajua? Kuna wengine walipigwa mikuki, si unajua? Kwa hiyo usije ukatembea na kafundisho ka Biblia kalikokaa upande mmoja. Lazima uende hivi, lazima uende hivi, lazima uende hivi, lazima uende hivi, uende hivi. Unanielewa? Yaani mafundisho ya kwamba usipige mchawi, we piga. Kuna wachawi wengine utawapa maji wataokoka, wengine mpaka wapige ndio waokoke. Haleluya, haleluya. Sasa kama ni wakupiga, wewe unampa maji anazidi kunenepa, anazidi kukupiganisha. Huyo hakuwa wakupewa maji. Lakini wakupewa maji, ukimpa maji, yale maji yanakuwa ni silaha, yakiingia humo ndani yanampiga, yanamwambia okoka, au yanamwambia acha kumloga huyu mtu, anaacha. Lakini kuna mwingine ukimpa maji na chakula anakula, anapata nguvu, anakuja kupiga. Sasa as the Spirit direct, kama Roho anavyoongoza. Haleluya. Piga makofi Roho Mtakatifu, piga makofi kwa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Angalia kile kitabu cha Timotheo wa pili, tupate pale mambo tumalizie. Mambo haya ni mengi. Timotheo wa pili. Lakini tunajifunza kwamba bidii ya kujifunza, bidii ya kujifunza. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari ule wa 13 hadi wa 17. Timotheo wa pili. Umeiona Timotheo wa pili? Lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha. Mafundisho ya Biblia yaweza kukuhekimisha upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu uwe kamili, umekamilishwa, upate kutenda kila tendo jema. Mafundisho yana lengo la kukufanya utende vyema. Mafundisho yana lengo la kukufanya utende vyema. Kama unatenda vyema, uendelee kutenda vyema zaidi. Lakini lazima ujijue unafundishwa na akina nani. Nani anayekufundisha? Lazima ujiridhishe kwamba huyu anayenifundisha basi anafaa kunifundisha. Kama ukiona hafai kufundisha, ondoka mahali hapo. Usikae mahali ambapo hapafai kufundishwa, kwa sababu utafundishwa mafundisho ambayo ni mabaya na yatakufanya uwe mtu mbaya. Unanielewa? Lakini kama mafundisho ni mazuri, basi yachukue hayo mafundisho na yafanyie kazi. Unanielewa ninachokuambia? Kwa sababu mafundisho yanakufanya uweze kutenda vyema, uende kutenda vyema kwenye kila eneo la maisha yako unapokuwa unapata yale mafundisho. Na kanisani ni sehemu ambayo ina nafasi nzuri sana ya kutufundisha zaidi katika mambo ya maisha. Kwa hiyo tujifunze vizuri na tuwe na bidii katika kujifunza, na tuweze kuwa watu tuliohakikishwa, tuliopata hekima na maarifa na ujuzi zaidi, ili tuweze na imani. Mafundisho haya yanatupa imani, maana imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Lakini pia katika kufundishwa tunapata upendo, kama unafundishwa kupenda. Haleluya. Kama unafundishwa kuamini unapata imani. Kama unafundishwa kutumaini unapata. Kwa hiyo kile unachofundishwa ndicho unachokipata. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuweze kupokea haya mafundisho na tuwe tayari kutafuta mafundisho ya imani, mafundisho ya kupenda, mafundisho ya kufanya hivi. Kama ni kwenye ndoa upate hayo mafundisho yote na Mungu aweze kutukuzwa kwenye maisha.